Unapitia changamoto. Huwezi sema mimi nina imani na hujapitia changamoto. Kinachofanya tujue yule aliye na imani ni wakati anapitia changamoto. Wakati hauna fedha, tujue utaishije. Labda wakati umepoteza, utafikirije? Haleluya. Labda wakati imefika muda umeumwa, unaenda kwa wadokta hawaoni magonjwa, hata kwa wadokta hawaoni magonjwa, imani yako inakaaje? So imani ya mtu tuelewa kwamba imani, the faith always manifest when we go through challenges, changamoto. Wakati tunapitia changamoto ndipo tunaweza kujua kwamba huyu ana imani na huyu hana imani. Ndio kwa maana hapa Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema hapa ya kwamba katika kitabu chake cha 10 mstari wa 13, maana siku ile itadhihirishwa kwa kuwa yatafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe, samahani, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Ni moto utakaojaribu. Moto ambao Biblia inazungumzia hapa ni nini? Changamoto za maisha, hali za maisha. Unapopitia hali za maisha ndipo utajua kwamba unayo imani katika Kristo. Kwa maana nimeona baadhi ya watu wanajisifu ya kwamba wanayo imani katika Kristo, lakini changamoto zilipokuja nimeona baadhi ya watu wamemwacha Kristo. Ndio kwa maana Biblia inazungumza habari za nyumba isipolindwa na Yesu, anayolindwa amefanya kazi bure. Biblia inazungumza tena ya kwamba mtu mwenye imani, sikiliza tusome hapa ili tuelewe vizuri katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ya 7 inasema hivi, kuanzia mstari 23, tuanze mstari 24. Inasema hivi, basi kila asikiaye haya maneno na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Kila afanyaye nini? Hayasikiaye haya maneno na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. So ni kusema yule mtu asiyesikia neno na asiyeyafanyia kazi anafananishwa na nani? Watu mmeshindwa kujibu. Kama yule anayesikia neno na kulishika na kulifanyia kazi anafananishwa na mtu mwenye akili. Sasa yule asiyesikia neno na kulishika anafananishwa na nani? Hey, mpumbavu. Haleluya. Sio ni kusema unaposoma Biblia na kulishika unafananishwa moja kwa moja na mtu mwenye akili. Moja kwa moja nakupa akili, moja kwa moja nakupa maarifa. Kwa maana Biblia yenyewe ni neno la Mungu, na neno la Mungu lina maarifa, lina akili, lina umungu ndani mwake, lina ujazo, lina overflowing. Tuko pamoja? Ndio maana Biblia inasema hapa ya kwamba mstari wake hapa ya 20 inasema, basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Aliyejenga nyumba yake wapi? Juu ya mwamba. Pepo zikavuma zikaingia nyumba ile isianguke. Tunasikia vizuri? Mtu mwenye kusikia neno la Mungu na kulishika ni kama mtu amejenga nyumba yake juu ya mwamba. Upepo unaweza kuvuma, mvua inaweza kunyesha, mafuriko yanaweza kuja, hawezi kafanya jambo lolote. Mafuriko ambayo Biblia imezungumzia hapa ni nini? Ni changamoto. Mafuriko, pepo kuvuma, maji kuja, sijui mvua inaweza ikanyesha. Haijalishi ni mvua aina gani, haijalishi ni mafuriko aina gani, ikiwa wewe umejengwa juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo, mafuriko hawezi kubeba. Hebu jaribu tu kukamata tu ndani mfagio, weke kwenye ile mchanga, shofanya tu, utaniambia. Na Biblia inasema hivi ya kwamba na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Mtu gani? Ni mtu gani? Asiyesikia neno La Mungu na kulishika. Mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake wapi? Juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, upepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Kwa nini? Kwa maana wewe umejenga nyumba juu ya mchanga. Ukijenga nyumba juu ya mchanga, upepo ikija, nyumba litaanguka. Mafuriko yakivuma, juu nyumba itaanguka. Haleluya. Sasa huwezi jenga nyumba kwenye mchanga. Huwezi weka imani yako katika nini? Katika pesa. Huwezi weka imani yako katika ndoa. Huwezi weka imani yako katika mali. Kwa maana mali zigisha hao ukifilisika, moja kwa moja imani yako itakatika. Hebu tutazame kilichomfikia nani? Ayubu. Ayubu imani yake ilikuwa katika Kristo. Mungu mwenyewe alikuwa anajisifu juu ya Ayubu. Shetani alikuwa anatembea, akakutana na alipokuwa anatembea, Mungu akamuuliza, wewe unatoka wapi? Akasema mimi naenda zunguka zunguka duniani kutafuta nini? Kutafuta mambo yangu. Mungu akamwambia, umeona mtu wangu Ayubu, mtumishi wangu mkamilifu. Ukiona Mungu anaanza jisifu kwa ajili yako, ujue kuna utukufu unaokuja. Siku gani Mungu atajisifu kwa ajili yako? Siku gani Mungu atasema mimi na mwanangu ambaye ameitwa Debora, mimi na mwanangu ambaye anaitwa Faudhia, mimi na mwanangu ambaye anaitwa Glory. Mungu akianza jisifu kwa ajili yako, jua kwamba utukufu umekuja. Mungu amejisifu kwa ajili ya Ayubu kwa maana alijua ya kwamba imani ya Ayubu ilikuwa imejengwa ni juu ya mwamba, sio juu ya mchanga. Ayubu alikuwa na mali na haijalishi mali alikuwa nayo, imani yake haijawahi kujengwa juu ya mali. Ndio kwa maana wanawe wakafa, vifugo alivyokuwa navyo vikafa, shamba zilizokuwa navyo vikaharibika, moto ikashuka ikaviharibu, wanawe wakafa, vitu vyote alivyokuwa navyo vyote vikapotea katika sekondi kama moja kama mbili, katika dakika kama ngapi? Huyu mchungaji alikuwa anakuja anasema, baba, kule tulikuwa anafanya sherehe, alafu ukuta kaanguka, watoto wote wakafa. Hajamaliza kusema, mwingine anakuja, baba, kule shambani sijui moja kwa moja upepo imekuja ikachukua vifugo vyote, mimea yote, vitu vyote vikaondoka. Mwingine anakuja, baba, mimi peke yangu nimepona, mimi peke yangu, kwa maana wezi wamekuja wamechukua vifugo. Mwingine anakuja, baba, ya katika saa moja amepata ripoti kama tatu kama nne. Katika dakika moja amejikuta amebaki maskini. Lakini haijalishi umaskini aliyopata, imani yake bado imebaki katika mwamba wa imara ambaye ni Yesu Kristo. So ni kusema Mkristo aliyeitwa tunamjua wakati anapopitia changamoto. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mkristo wa kweli tunamjua wakati anapopitia changamoto. Mwingine Mkristo tunamjua wakati anapata hela. Unajua kuna Wakristo wanapopata hela moja kwa moja wanaacha Yesu. Hata kama alipana ahadi kanisani, anasahau. Haleluya. Hata kama amepana nini? Ahadi kanisani, aliahidi chochote, anasahau. Kwa nini? Fedha. Kuna watu kabisa, nimeona baadhi ya watu wamemwacha Yesu kwa ajili ya fedha. Alikuwa vizuri kabisa, alipoanza pata pesa, hautamjua tena kama ni wewe. Sio ni kusema ya kwamba imani zetu sio vizuri zijengwe juu ya vitu vya dunia. Ayubu rafiki zake wakamfuata, akamwambia, bwana, wewe utakufa na huyu Mungu mwache tu. Mke wake mwenyewe akamwambia, huyu Mungu wewe unabaki mwaminifu kwa huyu Mungu, umutusi, umtukane, umulaani, ufe tu, kwa maana wewe ni mfu. Akaambia mke wake, how do you talking about? Unazungumza kama mwanamke asiyekuwa na akili. Kumbe kuna wanawake walio na akili na wale wasiokuwa na akili. Mungu akufanye mwanamke wa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So imani ya mtu, imani tunajua wakati mtu anapitia changamoto. Yona, Mungu amemtuma Ninive.
Pale ndani nao fanya nini? Kufundisha neno. Lakini akasema hapana, mimi ninao siendi. Akatizama ratiba zake, schedule yake, akasema mimi sina kwanza hela, labda amesema sina hela, kwa nini niende Ninive? Akasema basi niende yangu Tarshishi. Unajua Tarshishi ni eneo ya biashara, Tarshishi ni eneo ya pesa. Kakimbia wito, kaenda eneo ya biashara. Tuko pamoja? Kwa nini kaenda eneo ya biashara? Ili afanye biashara apate pesa. Kuna baadhi ya watu wanamkataa Kristo kwa ajili ya fedha. Kuna baadhi ya watu wanamkataa Kristo kwa ajili ya biashara. Kuna baadhi ya watu wanamkataa Kristo kwa ajili ya hali za dunia. Lakini wewe usimkatae Kristo. Haleluya. Kubali maisha unayopitia leo. Ukilala njaa, kesho Yesu atakupa. Haleluya. Kama leo hauna fedha, kesho Kristo atakupa. Haleluya. Lakini wewe hautalala njaa kamwe, hautakosa fedha kamwe, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, Baba, maisha yangu ninaijenga katika Kristo. Maisha yangu ninaijenga katika mwamba ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Yesu Kristo. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 13. Unasema hivi, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu.